Zaidi.
Mbwana ndio superstar wa Tanzania kwenye mpira huu.
Wanamtendea haki sasa.
Sasa kwa mashabiki jinsi walivyo, labda mimi nikutolee mfano kwa mimi. Watu wa mpira wanaaminigi kulalamika ndio maisha mazuri. Kwa kila unachokifanya watu watakulalamikia tu. Si umeshaelewa? Yaani maisha yako ni kwa mfano mimi sitataka nizungumze kesho, umeona interview yangu na Moye. Kila mtu analalamika, lakini kuna watu wengine hajawahi kuandika hata maandishi labda robo page hajawahi, lakini anakuambia hilo swali umemuuliza la nini?
Peji moja.
Kwa nini usingemuuliza swali hili? Sasa unaweza kuwajibu watu wote. Mimi kawaida yangu nacheka na wapuuzia au nacheka nafurahia kwa sababu ndio kawaida hivyo. Samatta ni star. Ameifanyia Tanzania mengi. Ana beji hii nafikiri toka mwaka 80 mpaka nafikiri 2019 yeye ndio ameipeleka Tanzania kucheza AFCON. Kwa hiyo maana yake ni mtu ambaye ana mafanikio. Ukizungumza hata leo Samatta akitoka timu ya taifa ana kitu cha kukizungumza kwa muda mrefu sana. Na ni mtu ambaye unaona kabisa anafanya kazi yake vizuri. Lakini sasa hivi lazima tukubali hatuwezi kuwa na Samatta wa miaka 5 iliyopita. Age naye Samatta inakwenda. Kwa hiyo taratibu Samatta sasa hivi anabidi apate usaidizi mkubwa kutoka kwa wengine. Jana hata Msuva kwani ulimuona sana? Hakuwepo sana. Mambo hayakuwa, yani timu yetu kwa mbele haikuwa na mipango imara zaidi. Wachezaji hawakuwa vizuri zaidi. Inatokea wachezaji siku nyingine wakawa kazini siku mambo sio mazuri sana. Kwa haya ni mambo yote yanayowezekana. Kwa hiyo kumsema Samatta, mimi naamini na yeye anajua. Watu wanavyomsema Samatta haiwezi kalinganishwa kama vile watakavyomsema labda Muzamiru. Au wanavyomsema Samatta haiwezi kufanana kama watakavyomsema labda Mwamnyeto. Si umeshaelewa? Kwa hiyo Samatta naamini naye anatakiwa avumilie hivyo vitu, lakini mashabiki nao wanapaswa waelewe Samatta naye ni binadamu, sio malaika. Anakuwa na siku nzuri na ana siku mbaya. Lakini kuna siku nyingine pia Samatta hawezi akafanya vile walivyokuwa wanatarajia. Kwa mimi mfano kama mechi ile ya hii ya jana sikuona kile kiwango chake kweli. Lakini mechi ile ya Egypt mimi niliona alijitahidi, lakini bado niliona kwenye mitandao walikuwa kimlaumu vile vile kwamba hakuna chochote alichokifanya. Wakati mimi niliona mwisho aliibeba timu kwa maana ya kwamba yeye ndio alikuwa akichukua na kwenda wanamwangusha foul, tunatengeneza zile foul, tunatuliza game, tunajua jinsi ya kufanya. Na ni mtu ambaye nimekaa naye juzi kwenye timu nimemuona anazungumza na watu wote. Anawapa moyo wale vijana, pambaneni, tuko pamoja, jamaa lazima tushinde, AFCON ina faida yake, AFCON itatusaidia watu kutoka nje. Kwa hiyo ana kauli nzuri na wachezaji na wachezaji wanamuelewa. Na ni mtetezi wa wachezaji inapotokea kama uongozi anaona kama kuna kitu sio sawa sawa, yeye ni wa kwanza kusema kwamba hii sio sawa sawa, 1 2 3. Kwa hiyo kwa Samatta kusemwa kutokana na level aliyofikia, lakini wananchi wapenda mpira na wenyewe wamuelewe Samatta naye binadamu, kwa sababu hata mzee ukiona sehemu yako na genge lako, kuna siku tu utakuwa uwajibu wateja vizuri, kwa sababu siku yako siku hujaamka vizuri, si ndio? Kwa hiyo kikazi, mfano mimi naweza nikaja hapa kikazi siku nikawa siko vizuri, nikitaka kuandika makala naona mawazo hayaji, kwa sababu siku yangu ofisini sio nzuri. Kwa hiyo zipo hizo siku mbaya kwenye ofisi.
Mashabiki kulalamika kwa jana, walioacha usingizi wao, waliosema wameenda kufutari, kila mmoja alizungumza la kwake, walikuwa wako sawa?
Niona shabiki mmoja anakwambia eti ameacha usingizi wake saa 2, kuna mtu analala saa 2, analala saa 2 mgonjwa yule. Bana, mimi nafikiri tumefungwa wote. Yule aliyekuwa anasema alikuwa anatafuta sababu tu ya kulalamika, lakini kiukweli hatuna ujanja. Tunachotakiwa sasa hivi kurudi, tuungane, tupambane tena, tuangalie. Na mimi niwaulize kitu kimoja.
Tuulize mheshimiwa.
Kwenye group letu sisi tuna Algeria wameshafuzu, tuna Niger na tuna Uganda.
Tayari. Nafasi mbili. Uganda.
Kwenye viwango vya FIFA nani tunamzidi?
Hakuna.
Sisi ndio underdog kwenye group, si ndio? Kwa hiyo tunapambana kuhakikisha tunapata hiyo nafasi. Kwa hiyo tukubali kwanza Uganda wako ndani ya top 100 ya viwango vya FIFA, si ndio?
Ndio. 77 ipo.
Sisi
130.
30 na kitu tumeshafika kule. Kwa hiyo ukiangalia wale Uganda hata kwenye viwango vya FIFA ukicount na sisi wametuzidi kwa over 60 nafikiri, si ndio?
Kwa mbali. Kabisa kabisa.
Karibu 60 hivi wametuzidi.
Kwa sababu wao wako 70, sisi tuko 130.
30. Kwa sababu ukiangalia hiyo unaona ni watu ambao wenzetu wametuzidi na washajipanga toka mwanzo. Sasa kama tumeweza kuwashinda mechi moja na wao wakatufunga moja, bado unaweza kusema timu yetu imepambana kuliko wangetufunga mbili zote kutokana na level waliopo. Tumetengeneza advantage ya kwamba wao wana nafasi ya mechi mbili na sisi tuna nafasi ya mechi mbili. Tuanze kujipima kutoka hapo kwenda mbele, tuangalie tutafanya nini. Kwa sababu sasa hatuchezi tena na Uganda. Tuwafunge Niger, tukatafute point kwa Algeria kama itawezekana. Kama tunaona hii imeshindikana, nilikuwa na ushauri mmoja ndio nilikuwa nataka niutoe.
Utoe
Watanzania wote, mimi, wewe na tunataka matokeo tu. Lakini kama tutaendelea kuwa tunataka matokeo tu hivi kila siku, miaka 10 ijayo tutaendelea kulalamika hivi hivi.
Badala yake kama sasa tuanze kuingiza vijana kwenye hizi timu zetu, tunaweza tusipate matokeo mazuri, lakini timu ya taifa hiyo ina vijana wengi. Jana mlikuwa mnasifia Sop. Sop mimi nimesafiri naye tokea kwenye under 17. Atika Gabon tulienda naye nani, kulikuwa kuna mashindano yanaitwa UEFA Assist yalifanyika Uturuki kwenye mji wa Antalya.
Tulikwenda.
Haya, ukitoka pale tumesafiri naye, hata nimeenda naye Saudi Arabia kwenye under 20 ya Saudi Arabia. Juzi nimemwona kambini, namwambia hey, unaanza kunizidi urefu, kwa sababu muda wote Sop nilikuwa namwangalia chini, alikuwa mdogo, lakini sasa hivi ameanza kurefuka. Jana na mechi iliyopita watu wote mnamsifia Sop, si ndio? Hao vijana sasa ndio tutakao tuanze kuwapa nafasi. Taratibu taratibu, hao tunaowalaumu na wenyewe wamefanya kazi yao, tuanze kuondoa. Sasa akiondolewa mchezaji wa Simba au wa Yanga, msilalamike sana, kwa sababu tunahitaji sura mpya kwenye timu yetu ya taifa ili tuwe na timu bora baada ya miaka miwili mitatu inayokuja. Lakini kama mnawataka wachezaji wenu hawa hawa mliowazoea, si ndio? Subirini tena miaka mingine hii, tutaendelea kulalamika hivi hivi. Asante sana.
Kwani kuna shida Jembe, kuna shida Jembe wa Simba na Yanga kubeba timu ya taifa mpaka tusilalamike wakiondolewa?
Hakuna shida, hakuna shida.
Hakuna shida.
Lakini timu ya taifa sio ya Simba na Yanga tu. Timu ya taifa ni ya wachezaji wote ambao wanaonyesha kiwango bora. Na hili sasa la Kapombe na Tshabalala limetufunza.
Tshabalala.
Najua kila mtu hataki kuzungumza, lakini kimoyo moyo ninapokuambia umejifunza unakuwa umeshaelewa.
Kama pale tulimpangia mwalimu.
Sasa kumpangia hapana, kwa sababu yeye ndo anayepanga wa mwisho, lakini wale si wamecheza wale.
Tuliambiwa aleta kikosi yeye.
Hawakucheza kule tulishinda. Wamecheza leo tumepoteza.
Tunaumia.
Kwa hiyo kwenye mpira umeshagundua.
Jezi 45,000. Wanalalamikia jezi bei juu sana za nchi ya taifa.
Za timu ya taifa
Natamani ingekuwa kwa 30 hapa ama 20 ili angalau tupendeze.
za Liverpool mnanunua bei kubwa sana na Manchester.
Asante sana.